Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya Mwanavumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Ya. Kama unavyojua Vumbua TV bado tuko katika section ya somo, yani kufundishana, kuelimishana na kuburudishana pia. Kama unavyojua lengo la TV ni kufanya vitu kama hivyo. Sasa leo hii tuko katika ile section yetu ya Watanzania tumuelewe Mheshimiwa John Pombe, Dr. John Pombe Magufuli. Kama unavyojua ndio rais wa Tanzania, na kiukweli mambo yanazidi kwenda vizuri ukiachana na makosa madogo madogo ambayo kama unavyojua ni kwamba sisi ni binadamu, hakuna binadamu aliyekamilika, hivyo hakuna binadamu ambaye atafanya 100%. Naam, leo tuko katika section ya demokrasia, yani kwamba nchi yetu, je, kwa mujibu wa mambo yanavyoendelea kuna demokrasia halisi katika nchi yetu au la? Lakini sisi kama Wanavumbua TV kwa uchambuzi wetu ni kwamba tunakuletea maoni yetu kama Wanavumbua TV, kwani nchi hii ni yetu wote, tunachotakiwa tuijenge pamoja. Sasa tukiangalia mambo yanayoendelea katika nchi yetu, kiukweli ni mambo ambayo kiukweli yanatakiwa yaende kama ambavyo yanakwenda. Wanakwambia kwa sasa, kwa wale watu wanaozungumzia mambo ya demokrasia kwamba nchi yetu imeminywa kuhusu demokrasia, kwamba vyama vya upinzani havina uhuru wa kueleza sera zao kwa wananchi. Tukija kunukuu kwamba toka mwanzo kabisa Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, swala sio kwamba alizuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, lakini alichozungumza, alizungumza jambo zuri kabisa kwamba kila mtu aliyechaguliwa eneo lake, mfano mwenyekiti wa mtaa, mbunge na watu wote waliochaguliwa wanatakiwa wafanye siasa bila kukoma na kuitisha mikutano ya kutosha katika maeneo yao, ila tu haitakiwi kuvuka kwenda katika maeneo mengine. Kwani wewe mfano umechaguliwa, let's say umechaguliwa Dodoma, una haja gani? Wewe ni mbunge wa Dodoma mjini, una haja gani sana ya kwenda kumuongea na mtu wa Arusha mjini wakati matatizo yako mwenyewe katika eneo lako bado hayajamalizika? Nadhani hiyo ndio ilikuwa lengo kuu la Mheshimiwa Rais, na kinachotakiwa ukiangalia nini maana ya demokrasia. Demokrasia wanasema ni uhuru wa kujieleza, uhuru wa kufanya lolote lile imradi huvunji sheria. Sasa ukiangalia Mheshimiwa Rais alikuwa na lengo zuri tu ya kuambia watu wafanye siasa wanavyotaka katika majimbo yao, lakini tunachoshangaa ni kwamba asilimia kubwa ya wabunge wetu ambao wanaongoza majimbo yetu tuliochagua kwa kura zetu hawaonekani sana katika majimbo yao. Asilimia kubwa wanaonekana katika majimbo ya wenzao, ndio wakihamasisha vurugu na wakiongea vitu ambavyo kiukweli sio vizuri. Lakini ukijiuliza hawa watu majimbo yao yana matatizo mengi, yana matatizo ya maji, yana matatizo ya nini ambayo yana matatizo ya shule, yana matatizo mengi. Kilitakiwa sana wabunge waendelee kuwaelimisha na kuwa jirani sana na wananchi wa maeneo yao, lakini wao wanachofanya ni kwenda katika majimbo ya wenzao. Hatusemi kwamba hauruhusiwi kusafiri au kwenda sehemu nyingine kufanya siasa, lakini tunaangalia nini cha kufanya zaidi. Naam, tukija katika ukandamizaji wa demokrasia katika nchi ya Tanzania, hilo ni swala ambalo kiukweli ni mtambuka na ni swala ambalo kiukweli hatuwezi kuliunga mkono sana, kwani wanasema kila kitu kinatakiwa kiende kwa sayansi na teknolojia. Mfano, watu wa vyama vya upinzani wanalalamika kwa kusema kwamba wabunge kwa kusema kabisa kwamba wameminywa uhuru kipindi hiki kuliko kipindi kingine chochote. Lakini ukijiuliza kipindi kilichopita pia bado waliendelea kulalamika, kipindi hiki pia bado watu wanalalamika. Mimi nadhani kinachotakiwa kwa viongozi wetu wa vyama vya upinzani ni kuwa wabunifu, yani kufanya siasa za kisayansi, kwamba kama mtu mfano amekuminya katika kujieleza katika majukwaa, unatakiwa umfanye huyo mtu ujieleze katika mitandao ya kijamii ambako ndio kuna uhuru mkubwa sana kuliko sehemu zingine zozote.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.